Mbona nasikia harufu ya tofauti? Ni kitu gani hiki? Isije katokea mambo mengine kanizuia safari yangu. Acha niondoke.
Odi! Odi! Kwa ukimya huu inaonekana hamna watu hapa. Tena wote wawili hawapo.
Ila anaonekana kama wako mbali. Maana pale juu kunafuka moshi. Kwa hiyo tunamsubiria.
Tunajua wameenda wapi. Tutasubiri mpaka saa ngapi? Bora tu tuende.
Ah, tuondoke.
Jamani, wewe vipi? Mbona haya haya hivyo utafikiri unakimbizwa?
Jamani, mwanzo mimi nafanya mazoezi. Maana si unajua tena ukiwa katika hali kama hii, lazima kuna muda ufanye mazoezi kidogo. Mtoto kama kaka pembeni, unamweka katikati, unamweka huko, na unamchezesha benchi benchi eleweki.
Shoga yangu, ndio kama mwezi mmoja na wiki zake unafanya mazoezi. Haya, ikifika miezi 9 inakuwaje?
Shakila na wewe, mwenzako ndo unajiandaa na mazoezi. Ili ikifika miezi 9 na kuwa tayari nimeshayazoea. Ya Mungu mengi Shakila wewe. Uenda mwenzio nitaenda kuzaa Marekani. Si unajua kule kina Beyonce eh? Wanafanya hizi mambo zetu. Mungu wangu. Figo, moyo, nyongo. Ah, mtoto nimempeta leo.
Ah, sisi tumekufuata wewe hapa kuhusu lile swala.
Ah, mmekuja kwa ajili ya jambo letu. Ah, ngoja nikachukue mkeka ili tuje kuongea. Mmependeza wenyewe.
Kwa hiyo unaona kitu ulichokifanya kipo sawa, si ndio? Nimekwambia toka kule kila mtu anatakiwa arudi nyumbani kwa mpango wake. Nikisema yahoo, kila mtu anapaa kwa mpango wake. Haya, una nigandia gandia kwenye mwili wangu kama vile kupe. Naona sasa hivi tunaanza kuzoeana Siwa kabisa. Mimi naona mazoea yanaanza kupita kabisa nani heshima. Wewe nitakuja nikukande afu nionekane mimi wa ajabu. Nyantolotolo wewe.
Ah, baba unagubu wewe. Tena unanongwa. Yaani kepe hakipiti kitu bila kunungunika. Haya, nikuulize. Tumefika tujafika?
Eti tumefika tujafika. Unajua Siwa, sisi wanaume wa Kisukuma tukiongeleshwa kwa jazba na mwanamke inaonekana kama hamna kitu chochote. Sasa mimi sitaki mazoea mazoea yazidi. Hem, niheshimu kama mume. Sawa. Kufika tumefika. Lakini kama unavyoona sasa hatujaonekana kweli na mtu yoyote.
Basi kama unajua tumefika, jambo jema. Alafu muda unaotumia kunungunika, ningekuwa na maana sana ungekutumia kujiuliza Bi Yasmini karudi au hajarudi. Wewe muda wote lawama tu, nongwa tu. Je, kama karudi anatuangalia iko sehemu? Sasa sikia, mimi naingia ndani. Wewe lalamika, nungunika, ukichoka sasa. Nadhani njia ya kwako naijua. Kwa msaada zaidi, ile pale, kwa heri.
Au sio? Mashuti tu mpaka kwa uongo. Sawa. Sawa. Nikaga nabone vita umwerejerera. Maana hii vita sio ni ya moto moto. Na unaletea vita ya moto moto. Waliokuambia dawa ya moto ni moto alikudanganya. Dawa ya moto mtu akiwasha moto mwaga maji. Mbona utazima tu. Ta ushenzi ushenzi mimi. Lakini nimeenjoy. Kameshaanza kuchoka tu na kenyewe yani. Yaani watu weupe na yoga mnanichanganyaga na nyinyi. Yani kidogo tu kamechoka. Sasa hapa nilikuwa sina mpango wote wa kuanza kumsakua sakua kole. Taanza kumsakua kole kwa sababu yako. Mimi nimejikita hapa maskani naona kabisa nimeshafika, kumbe wewe unaanza kuleta viuzembe uzembe. Hey, nimechoka. Kwa kazi gani ya hivyo unachoka hivyo?
Yeah, yeah. Ah, uvungu.
Haya, karibuni. Ila sasa mbona mmekuja nyinyi tu wajumbe? Wengine wako wapi? Eh? Hilo jambo lenyewe hata nisema tuliongee. Tutaelewana kweli? Maana hapa tuko watu watatu tu. Au watu 19 wengine bado hawajafika. Haya ndugu zangu.
Watu wote taarifa wanazo kama inatakiwa tukutane. Sasa sijajua ni kwa sababu gani mpaka sasa hivi tumefika sisi tu.
Mi naona kama vile tuwape muda kidogo tuwasubiri.
Jamani, mimi hapa na nusu saa tu. Nimetoka zangu huko nimempitia Odoo mbio mbio. Tukaja hapa. Kwa hiyo ikizidi nusu saa mimi naondoka zangu.
Ila vyema zaidi tu watu wote tungetimia. Kwa sababu hapa hata tukisema tuliongelea hilo jambo hatutoelewana. Na mimi tabia kuongea kitu tena nije tena nirudie tena siwezi, kama mnavyonijua. Nitawachapa wote, nitabadilikia, mnanijua. Msini confuse. Haya, naomba niwaulizeni swali. Hivi swala ambalo nataka kuliwakilisha kwa watu wote liko sawa kweli?
Ni sawa.
Ni sawa.
Kama itakuwa ni sawa, haina shida. Haina shida.
Haya.
Ila mtoto leo nimempeta leo.
Yatochanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala.
Njoo hapa mshamba.
Uliza kumbanya wewe. Mshamba. Ulikuwa unachezesha kama mpira wa kona. Sasa tupo mtu hizi, tupo mtu mbili, tunakukanda. Oya, acha kupiga miayo. Hapa tunakukanda.
Oh, Asela, punguza tantalila hapo wenyewe tu. Au hukumu kama hivi.
Kausha. Kausha mwanangu, kausha. Kausha tuondoke.
Mshirika mwenzangu, mbona umechelewa? Wakati wewe ndio mtu pekee ambaye nilikuwa nakutegemea, nikute ushafika hapa eneo la tukio. Na ukiangalia hapa ni karibu na nyumbani kwako. Shida ni nini?
Kuchelewa kwangu kati natoka nyumbani, njiani nimekutana na vizuizi vizito sana, tena vikubwa mno, mpaka nimevishinda nimefika hapa.
Hivyo vizuizi vinawezekana vikatokana na huyu kisokolo kwenyu chenye midevu. Maana hata mimi wakati natoka huko safari yangu, ni kuna sehemu nilimpeleka mke wangu. Wakati nakuja nimekutana nacho njiani, kakaniletea michezo yake ajabu ajabu. Sasa bila shaka hata hivyo vizuizi inawezekana akawa ni yeye tu. Ila bila kupoteza muda hapa tufanye kilichotuleta.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante, mzima wewe?
Mimi niko poa.
Samahani, naitwa Niza, nimetokea mjini. Nimekuja hapa kijijini, kuna mambo kidogo nimekuja kuyafanya. Lakini nilikuwa kwenye mizunguko yangu akutana na Mwalimu Shunda. Akanambia kwamba nikimhitaji nije kumuuliza kwenye nyumba za walimu. Sasa sijui ndo hapa au la.
Oh, Niza. Taarifa zako ninazo. Alinihabarisha Mwalimu Shunda kwa alikutana nawe njiani. Nimefurahi kukuona. Karibu. Kutana Sajiwe. Wengi wanapenda kuniita tope la akili, choma shigo ndashaga ya bakoloji.
Tope la akili. Haya, asante kwa kufahamu.
Ni kweli haujakosea. Hapa ndo anapoishi Mwalimu Shunda. Ila kwa sasa hayupo. Katoka kaenda wilayani huko kufuatilia mambo yetu ya elimu. Lakini akijaribika kitu, kwa sababu mimi nipo, ukiniona mimi ni kama umemwona Shunda. Si vyema kusimama wima wima kama hivi. Kwangu mimi ni nyumba ya tatu kutoka hapa. Kama hautojali, karibu.
Asante, nitakuja siku nyingine.
Ninavyofahamu mimi, mgeni akija anatakiwa umkarimu. Uwezi ukatoka huko na ukaja hapa kwetu ukaondoka hivi hivi bila hata kupata glasi ya maji, juisi. Twende tia hata baraka kidogo.
Usijali, hizo baraka nitakuja kuwapa wote mkiwa wawili siku nyingine. Maana mimi nilikuwa nahitaji tu kujua anapoishi Mwalimu Shunda. Kwa sababu nimeshapafahamu. Nitakuja mpaka mnichoke.
Sawa, wacha nikubaliane na mawazo yako na taarifa zako zitafika kwa Mwalimu Shunda.
Haya, kwa heri.
Sawa. No. Samaki mkunje angali mbichi. Lakini samaki huyu kakaushwa, unajua. Ningelazimisha kumkunja, ningemvunja. Wacha nisubiri wakati wa kumchemsha ili niweze kumkunja nipate kumla.
Dhumuni la kukuita hapa mume wangu, maana uliniambia hapa nisikae muda mrefu. Hivyo nimeona tuzungumzie hili jambo kabla hujaenda kwenye shughuli zako. Na jambo lenyewe ni kuhusiana na Wifi. Wifi ana shida ya kupoteza kumbukumbu, na mara kadhaa huwa analalamika sana hilo jambo. Yaani anaweza akakupa kitu muhifadhie, akasahau kabisa kama alikupa wewe. Na mimi nishawahi kufanya majaribio nikajua yuko hivyo. Hivyo akaniambia ukifika huko naomba umwambie kaka ile shida nilionayo.
Hilo si geni kwangu, na yote haya ni kutokana na matatizo aliyopitia dada yangu, ndio analeta maradhi hayo. Ila nasubiria tu nimalizane na haya mapambano, kisha niweze kushughulikia mwili wake. Nina imani atakuwa sawa. Kuna lingine?
Lingine lipo na ni lile lile tu la kukumbuka uwepo wako mume wangu, na huwa linanitesa sana.
Hiyo ni haki yako, lakini tokea nimekuoa mke wangu mpaka hivi bado tu nataka kila wakati tugandane gandane. Kuna wakati unatakiwa kujua nami natakiwa kuwa kwenye pirika zangu.
Sasa nisipokuganda wewe nikamgande nani?
Sawa basi, acha nimalizane na hizi taratibu, kisha baada ya hapo tutakuwa pamoja ili uridhishe nafsi yako kila wakati.
Sawa, ni hivyo tu, sina jambo lingine.
Maziwa ya mgando safi na salama. Maziwa ya mgando safi na salama.
Naona wanakijiji wameanza kuniletea majaribu. We kijana, wewe ni nani? Na unafanya nini hapa? Na umetokea wapi?
Toto, unabicha, unabicha. Mimi nakwambia mafuta ya alizeti pamoja na togwa
Nimekuuliza, nahitaji unijibu. Unafanya nini hapo na umetokea wapi?
Ndio, akikubali mpe. Hili ni pela, hili ni tango pamoja na matikiti yote haya hapa. Hizi ni samaki ndio. Madudu.
Usiniakitie uchizi. Mimi ni chizi zaidi yako. Na hii michezo mnayonichezea nimeshaigundua. Usifikiri mimi ni mwepesi kiasi hicho. Halafu hata katika michongo yangu ninayoifanya sio kwamba naifanya hivi hivi. Natembea hata hapa nyumbani kwangu nimepazindika. Sasa sikunasui hapo ulipo nasa ndo watajua mimi ni nani.
Madudu.
Nimerudi mwalimu wangu.
Nimekuona, ila naomba nikusihi usije ukarudia kutaka kukifanya kile kitu ambacho ulitaka kukifanya baada ya kumuona yule mtu ambaye amechezewa akili, kwa sababu kama unavyojua kijijini kwetu kuna watu ambao wanasubiri uingilie katika mambo yao alafu waanzishe vita na wewe, na unajua kabisa tuna vita kali mbele yetu.
Sawa, nimekuelewa. Na ndio maana niliposikia maagizo yako niliacha mara moja.
Haya, sawa.
Hivyo ndio ninavyotaka mimi. Unanifanya nisijutie uwepo wako. Ila wakati mwingine ukitoka hapa, huko unapokwenda, uende na huyu kijana, maana anaweza kupata mawazo ya kutoka hapa akijijua fika ana ulinzi, alafu wewe haupo.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, asante Mungu. Nimemwona mume wangu leo.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona.
Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui.